Huyo ndiye Muhogo Mchungu. Hapana shaka umemfahamu, na sasa ni wasaa wa kumfahamu vyema kabisa. Tayari niko naye hapa studio. Muhogo Mchungu, karibu sana. Habari ya kwako?
Njema kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Habari za huko tokako?
Namshukuru Mungu.
Kwa nini Muhogo Mchungu?
Ili jina nilikuwa nikiulizwa sana na marehemu Mzee Kawawa aliwahi pia kuniuliza enzi za uhai yake, Mwenyezi Mungu ampunguzie mazito huko aliko. Ananiambia, unajua hili jina Muhogo Mchungu? Nikamwambia najua hizo sinema ulizocheza mheshimiwa, lakini mimi nina historia tofauti kidogo.
Ndio.
Utofauti wangu kwanza, tulikuwa tunafanya biashara eneo la Manzese. Eneo la Manzese kulikuwepo na hoteli inaitwa Sudani kama sijakosea, kitu kama hichi, na Msumbiji na nini na nini, vitu kama hivyo. Sasa hivi kuna baa hapo karibu, si tulikuwa tunapaita kwa Mama Mere.
Miaka gani hiyo?
Kwenye miaka ya 70 na mwanzoni mwa 80. Baadaye tukaja tukapigwa marufuku pale sokoni, tukawa tunaitoa mgambo kabisa, kufukuzwa, kurejeshwa kule kwenye soko.
Kwa hiyo ulikuwa mfanya biashara wewe? Ulikuwa ukiuza nini?
Miogo na viazi. Sasa tulikuwa tuna maarifa tulikuwa tunafanya. Unajua kabisa hii miogo sio mizuri. Kwa hiyo ule muogo mzuri ndio unaukamata mkononi unamuonyesha mtu. Lakini leo unaomuuzia sio ile michungu.
Michungu.
Sasa akija kesho kwamba huu muogo mchungu. Sasa mwisho sasa yule muogo mchungu yuko wapi? Yaani ina maana jina lilianzia. Basi nikaona hili jina la muhogo mchungu mimi litanifaa. Hili jina nilijipa mwenyewe, ubaya wenyewe sasa. Hakunipa mtu. Nilijipa mimi mwenyewe.
Kwa hiyo ndo ukawa likawa limekwenda na wewe kutoka kwa wateja wakikutaka kukutafuta sokoni wanakuita Muhogo Mchungu.
Naam.
Wakati huo huna hata wazo la kuingia kwenye sanaa.
Bado kabisa.
Bado kabisa.
Bado bado bado.
Okay. Kwa hiyo awali ulikuwa unajulikana kwa jina gani? Acha kabla Muhogo Mchungu walikuwa wakikuita nani?
Mimi jina langu halisi naitwa Abdalla. Sawa. Abdalla Saidi Suleiman Mkumbila. Jina ambalo watu walikuwa wananiita mimi nilikuwa naitwa, yani wanakatisha jina langu la kawaida. Ile Abdalla wanaita AB. AB Wanda.
Kumbe kulikuwa na wajanja toka siku nyingi. Ebi Wanda.
Nilikuwa naitwa AB Wanda. Yani mara nyingi nilikuwa ni mtu wa kufanya vitu vya maajabu.
Okay.
Vitu vya kustaajabisha.
Aha.
Naweza nikasema tu tukiwa shuleni pengine nikasema, unajua leo fulani haji. Sijawasiliana naye, hakuna simu kipindi hicho. Hatujawasiliana naye wala nini, nasema tu fulani leo haji. Na kweli asije shule.
Kwa hiyo ilikuwa kama mtabiri hivi.
Yaani kitu cha namna hiyo. Sasa bwana huyu anastajabisha watu, nikaona yani ndio AKA yangu ikawa AB Wanda.
Sasa hebu tuelezee safari yako kutoka Dodoma Theatre mpaka Tandale Theatre.
Kikundi cha Dodoma Modern Theatre walikuja Dar es Salaam hapa. Walipokuja hapa kipindi hicho mimi nilikuwepo Urafiki Dancing Troupe. Kina Mariam Baruti tulikuwa nao kule, kina Juma Hassan Kauli, kina Hamisi wacheza sarakasi wale, kina Mohamedi tulikuwa nao Urafiki Dancing Troupe. Sasa tukaambiwa kuna kikundi kimekuja kutoka Dodoma, Dodoma Modern Theatre. Wamefikia wapi? Ofisi ya CCM Tandale. Ikiwezekana wanatafuta watu wa kujiunga nao. Wenzangu wakawahi kwenda, marehemu Abdu Moyogani, Shabani nakumbuka alikuwa ameshawahi kwenda tayari. Siku ya 4 au siku ya 5 na mimi nikaenda. Nilipoenda kufika pale, wakutana na mkurugenzi Jarome Garus, alikuwa ndo mkurugenzi wa kikundi, katibu wake marehemu Abdalla Makwinya, Mwenyezi Mungu amghofirie, kutangulia mbele ya haki. Vipi? Nikamwambia bwana, mimi muigizaji kwenye fani ya maigizo na vichekesho. Akasema sawa, karibu, lakini sasa kwa sababu sasa hivi tuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye, hatuwezi kuona ukifanya hivyo vitu. Kwa kweli ilienda wakawa na hizo shughuli mpaka siku ya igizo.
Jukwaani. Nakumbuka ilikuwa ukumbi wa makutano uzuri. Walikuwa wanafanya show pale. Kwa hiyo kichekesho cha kwao wao, mimi nikawaambia mimi nihadithieni. Akasema sasa unafanyaje bila kucheza mazoezi? Nikamwambia nihadithieni tu.
Nitajua mimi nitafanyaje.
Wakanihadithia. Nilivyocheza, mkurugenzi akaja akanipa mkono akasema, sikufikiria kwenye kichwa changu kama kichekesho chetu sisi, alafu wewe ndio utakibeba ucheze vizuri kushinda sisi tunavyocheza.
Ukawa mwanzo.
Ukawa ndo mwanzo. Moja kati ya siku nimekaa nyumbani nikasikia ngoma zinalia. Ngoma zinalia wapi?
Za kitu gani hizi?
Yaani ikabidi nitoke. Nilipotoka kafuatilia ngoma mpaka Tandale CCM. Nafika pale kuangalia hivi nikamwona Juma Mng'ombe ambaye alikuwa ndo mkurugenzi wa Tandale Modern Theater, katibu wake Omari Mwenda. Wote nawafahamu kwa sababu huku mwanzoni tulikuwa wote kwenye masuala ya hamasa ya umoja wa vijana. Tulikuwa wote. Tukasalimiana pale, vipi safi, habari gani safi? Vipi? Nikamwambia nawaona. Sawa sawa.
Kwa hiyo ulienda ukifuata mlio wa ngoma, yani mvumo wa ngoma ukakufikisha pale.
Ukanifikisha Tandale Modern Theater. Basi moja kati ya siku nilizopata nafasi kwenda, kuna igizo wakawa wanalicheza jukwaani. Ndani ya igizo lile watu, yani kuna mtu anaonekana anafariki pale jukwaani. Kwa hiyo watu nikapiga hesabu watu wa kumbeba walikuwa wako wawili. Nikaona watapata tabu kumbeba yule. Nikaingia nikambeba bila kuchaguliwa.
Bila kuchaguliwa.
Ukawa msaada mzuri tu. Sasa wakati tunatoka, muhusika mmoja anakuja, akauliza vipi? Huyu amekufa. Nikamwambia yeye tena amekufa huku anaangalia. Yule muhusika alishindwa kuvumilia akawa anacheka kwa sababu hakutarajia lile jibu lililojibiwa. Baada ya pale mkurugenzi akamwambia, bwana Muhogo, karibu bwana. Hili kundi sisi ndo viongozi na tuna imani katika uwezo wako. Kwa hiyo tukaanzia hapo.
Okay.
Tukaanzia hapo. Nilimkuta pale Bi Star akiwepo.
Kakiwa kabinti kadogo kabisa.
Nafikiri achapata mtoto, alikuwa na Hadija kipindi kile
Ilikuwa miaka ya 90 na 94, 95.
kwenye 90. Kitu kama hicho.
Okay. Pale umekaa miaka 8.
Kitu kama hicho.
Ulifanya nini pale?
Tulifanya vitu vikubwa sana. Na mkurugenzi Juma Mng'ombe atakuwa shahidi wa hili. Siku moja tukiwa kwenye matatizo makubwa, kwa sababu tulipitia changamoto kubwa sana, kwa sababu kuna kipindi karibu 75% ya wanakikundi walihama, tukabaki watu wachache. Ikabidi mkurugenzi naye aingie kwenye kujifunza kupiga ngoma.
Mlikuwa mnaigiza, mlikuwa mnapiga ngoma.
Tulikuwa naigiza, napiga ngoma, sarakasi na taarabu na kwaya.
Ulicheza vyote?
Kwaya ilikuwa inanishinda, taarabu pia ilikuwa inanishinda,
Taarabu uliimba? Sarakasi ukafanya?
sarakasi pia nilikuwa siwezi, ila kwenye ngoma kidogo nilikuwa najaribu, na nilikuwa najaribu sio kama nacheza. Mimi kazi yangu kufanya vurugu ya ngoma, maana kuna wachezaji wa ngoma na kuna wanaofanya vurugu ya ngoma.
Entertainers, mlikuwa mnaburudisha.
Mimi nilikuwa nafanya vurugu kiasi kwamba wale walikuwa wanacheza vizuri walikuwa hawaonekani, naonekana mimi nafanya vurugu, inaonekana ndo nacheza vizuri, na wao watu wakanipongeza kwamba huyu bwana yule anachangamsha. Yaani wewe unaonekana hivyo.
Okay.
Niliwahi kumwambia mkurugenzi kipindi hicho, kati kikundi kiko kwenye hali mbaya sana. Nilimwambia itatokea siku moja kundi hili litakuwa kundi kubwa sana, na katika ukubwa wake kundi hili, katika ukubwa wake vyombo vitakuwa vinatangulia kwenye ukumbi, fundi mitambo akienda navyo na wasaidizi wake wakafunga vile vyombo wakamaliza, sisi tunakwenda baadaye. Mkurugenzi Juma Mng'ombe alicheka sana mpaka machozi yalimtoka. Lakini moja ya siku lile jambo lilipotimia, Juma Mng'ombe aliniita, japo sikuwa Tandale Modern Theater, aliniita akasema huyu bwana aliwahi kutabiri hichi kitu zaidi ya miaka 5 nyuma iliyopita. Na tuseme safari yangu ilikuwa ndefu sana. Urefu wake siwezi kusema. Vipingamizi ndio mwendo.
Vipingamizi ndio mwendo, na safari yako ilikuwa ni ndefu sana. Uligota Tandale Modern Theatre kwa miaka 8. Ulivyotoka hapo ukaingia Kaole.
Naam.
Tuna maswali mengi, kwa nini ulihama kwenda Kaole? Kaole kule kulikuwaje? Maana kule Kaole sasa ndiko hadhira ya Watanzania ilipomfahamu haswa Muhogo Mchungu kwa mapana yake. Sasa mtazamaji, hebu twende mapumziko mafupi. Tukirudi hapa bado tuna simulizi nzuri sana ya kusisimua kuhusu Abdallah Saidi Mkumbila aka Muhogo Mchungu. Rejea, bado tunazidi kuwatazama wale ambao wameacha alama na wanaendelea kuandika alama isiyofutika kwa wino wa dhahabu katika tasnia yetu hii ya filamu Tanzania. Tuko na Abdallah Saidi Mkumbila Muhogo Mchungu akitueleza safari yake kwa ufupi, kwa sababu ana mambo mengi sana ambayo tukisema tukae tuanze kuyazungumza kwa kina, siku moja, mwezi mmoja, mwaka hawezi kututosha. Tulipokuwa na mapumziko tulisema ana mengi ya kutueleza katika safari yake, lakini katika safari ya Shamila Ndwangira Bi Star, ambapo kila unapomtaja lazima jina la Muhogo Mchungu liingie kati. Shamila Ndwangira na Muhogo Mchungu, mlikutana wapi ninyi?
Tulikutana katika kikundi cha Tandale Modern Theatre. Shamila alikuwepo, alikuwa anaimba tayari bado tujaanza, ilikuwa ni kwaya na ngonjera na ngoma na sarakasi.
Taarab.
Tulikuwa na bwana mmoja ashafariki aitwa Kihalawe. Yule bwana alikuwa msomaji ngonjera mzuri, kwa sababu ndo alikuwepo naye Bi Star, alikuwa anajua, yani sio mpaka sasa hivi na imani kwamba yani ngonjera nyingi sana ziko kwake. Unaona? Na kwaya akawa anaimba, bado hajaanza kuigiza, na ngoma alikuwa anacheza, kuigiza bado hajaanza. Wakati ndo tumepata lile wimbi la kuondokewa na wale wasanii, mimi nikasema huyu ataigiza. We, Shamila hataki.
Kwa nini alikuwa anakataa?
Siwezi. Nitakuwa nacheka. Nikamwambia utacheza. Tukaanza. Mara nyingi sasa alikuwa akicheza kama mwanangu au mkwe wangu. Ashura ndo mara nyingi akicheza kama mke wangu. Lakini Shamila Bi Star mara nyingi akicheza kama mwanangu au mkwe wangu. Na tulikuwa tunakwaruzana kweli kweli, tukikwaruzana tunakwaruzana kweli kweli. Safari moja likaletwa igizo, mkurugenzi akasema lazima mcheze kama mke na mume.
Wewe na Bi Star sasa.
Mimi na Bi Star. Ilipotengenezwa lile igizo tulivyocheza, yani watu wote wakasema likitoka igizo lote huyu anataka kuwa na mke, basi mkewe atakuwa huyu. Kwa sababu jinsi tulivyokuwa tuna, yani kama ewe umesema nini, neno gani hilo?
Mlitengeneza chemistry nzuri. Chemistry.
Hapa kwenye pengo hapa naona kama neno litatoka. Baada ya kutoka pale, katibu Bwana Omari Mwenda akadhamiria kumuoa Shamila. Mimi nikatumika mshenga. Hili ndio jambo lilotushikanisha kwa muda mrefu sana.
Okay.
Mimi nikawa mshenga, Shamila akaolewa na Omari Mwenda. Kwa ufupi tu niseme nyumbani kwangu mimi ndio nyumbani kwa Shamila, na nyumbani kwa Shamila ndio nyumbani kwangu mimi.
Mlivyoshibana, mmetengeneza undugu. Sanaa imewakutanisha ikawafanya mkawa ndugu. Historia inatuambia ukamtoa Tandale Modern Theatre ukampeleka Kaole, Kaole mkakao.
Nilimwambia director wangu Chrysant Mwenga, pana binti mmoja akija nina imani jambo litafanyika. Akanambia hebu twende tukamuone. Tukaenda tukamuona. Tulivyokutana na Bi Star, tulivyomwambia habari ya kujiunga na Kaole, hata gari iliyotiwa handbrake haiwi hivyo. Bi Star hataki.
Ajabu.
Hataki kabisa.
Anataka baki zake Tandale.
Hataki, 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 hataki. Nikamwambia sikiliza Shamila, ukija huku na huku pia unaweza ukahudumu, kwa sababu hivi vitu huku kushuti hivi. Nikamwelekeza, hataki.
Nilimbembeleza sana, hatimaye ndo akakubali.
Kuna namna yoyote au wakati wowote ukaribu wako na Bi Star uliwahi kukuletea shida?
Hapana.
Haujawahi kukuletea shida. Lakini wengi wamekuwa wakiwauliza, je, nyie ni wapenzi?
Hili neno limeulizwa sana.
Mpaka mkalizoea.
Unajua kuna baadhi ya mambo ukiyakimbia utakuwa sawa sawa na mtu anayekimbia kimvuli chako. Nikamwambia mimi hata siku moja, na hata yeye akiulizwa atasema hivyo, hata kwa kutaniana. Maana kuna watu wengine si wanafanya utani. Sisi hata kwa kutaniana tulikuwa hatuwezi. Ila ile mke mume, mke tu, yani ile tunaitana sana. Lakini kuhusu swala hilo
Kelele zilivyokuwa nyingi, kuna namna moja iliwahi kuwafanya mkasema hebu ngoja tupunguze kwanza ukaribu wetu?
hapana.
Haijawahi kutokea.
Kabisa kabisa kabisa.
Okay. Ah, hiyo nzuri. Kama haijawahi kusababishia matatizo yoyote, hiyo nzuri. Sasa historia yako ni kubwa sana. Mengi umeyafanya, mengi tumeyaona na kuyasikia, lakini hebu tuambie kitu kimoja. Watu wengi wamekuwa wakisema hawajawahi kumuona Muhogo akiwa kijana, na watu wakiposti picha zako. Wewe hili unalizungumzaje?
Muhogo shakakawa kijana, tena kawa kijana sana. Na niliwahi kumuonyesha rafiki yangu mmoja hiyo picha. Simu yangu ile yenye hiyo picha imepata matatizo kidogo kwenye upande wa charging system. Haiingizi chaji. Ingekuwa inaingiza chaji ingekuwepo. Hata wewe nikikupa ile picha huwezi kumchagua Muhogo.
Ni yule yule.
Huwezi kumchagua. Ndio mimi, lakini huwezi kunichagua. Nikwambie, kwanza sina ndevu. Sio umeelewa? Kwanza sina ndevu. Alafu unaona uwalaza huu. Sina.
Nywele zimekaa, afro imejaa kichwani.
Utanichagua, utanitoa wapi? Unichague useme ndio huyu Muhogo.
Hawakujui watu, ndio maana wanasema kwamba hatujawahi kumuona Muhogo.
Hiyo zaidi ya miaka 40 iliyopita au 35, kitu kama hicho. Niko kijana kabisa. Ndevu pia sina. Hizi ndevu nilifuga kwa sababu, na swala hili linaning'ang'ania mpaka leo. Katika matukio mengi yaliyokuwa yanapita, watu hufikiri kwamba askari lazima awe mrefu, alafu lazima awe na aina fulani ya ukakamavu. Sasa huyo aina ya ukakamavu ndo sijui kama mimi na mimi nao au sina, wala sijui. Matukio mengi yamepita. Kisa siku moja tuko sehemu ya Mburahati, tumekaa vijana tena tunavizia mambo yetu na nini na vitu vya namna hiyo. Mtu mmoja akatoka kanichungulia, akatoka mtu mwingine, akatoka mama mmoja. Baba habari gani? Nikamwambia salama. Hujambo baba? Sijambo. Ah, baba wenzio walikuja hapa, kwa hiyo tumewapa hela na wewe baba hii chukua. Kanipa shilingi 5. Mimi
Mwaka gani hiyo?
nikaishika mkononi. Sasa yule mwenzangu alikuwa anajua jua maeneo yale. Vipi? Nikamwambia kuna mama katoka, twende twende tuondoke tuondoke, huko anacheka. Vipi? Akasema humu ndani wanauza gongo. Kwa hiyo walifikiria wewe askari unavizia namna gani utaingia ndani kuwakamata.
Ah.
Kwa hiyo wanakugawia rushwa.
Koka la rushwa bila kujua.
Nikasema watu wananing'ang'ania tu, huyu askari, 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 askari. Nikaona ili kuiondoa hii askari askari, mimi nifuge ndevu.
Ukafuga ndevu.
Nifuga ndevu.
Nataka kujua ilikuwa mwaka gani?
Hii takriban ilikuwa kama 88, 89 kama sijakosea. Ndio nilifuga hizi ndevu.
Tunahesabu inakaribia kama miaka mingi. Mingi haswa.
Ndio niliacha hizi ndevu zikawa hivi. Lakini kabla ya hapo mimi nilikuwa na ndevu chungu mzima.
Ikitokea kazi inakutaka unyoe ndevu, unyoe nywele, utafanya hivyo? Maflos. Pesa itakufanya.
Sana. So, kwa sababu ina maana unajua kuna watu akitengeneza story yake kaweka akilini mwake kabisa kwamba Muhogo Mchungu ana ndevu na ana nywele nyingi.
Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo kipindi hichi kazi za wale nitakosa, nitakuwa na kazi yako. Kwa hiyo wewe itabidi ufidie wale watu wote.
Kwa ufupi, imeshawahi kuja nafasi kama hiyo inakutaka muonekano wako ubadilike, ili hali kuna kazi nyingine unafanya ambayo una muonekano huu ulionao sasa hivi?
Niliwahi.
Ikabidi uache
Kuna sinema moja tulicheza inaitwa Haki Iliyopotea, Heshima Iliyopotea.
Heshima Iliyopotea.
Ilitayarishwa na William Mtitu. Kwenye ile filamu mimi nilinyoa ndevu. Nilinyoa ndevu kwenye ile filamu.
Ukabadilisha kabisa muonekano.
Nilinyoa ndevu.
Sawa. Muhogo, unajua una mambo mengi sana ambayo tunapaswa kuyazungumza, lakini muda wetu haututoshi. Muhogo, una wake wawili. Bado una matarajio kuongeza wake wengine? Makidini naruhusu. Utafanya almanusura.
Nitarudi kwenye mpira. Mfano wangu mpira kabla haujaja huwezi kusema kama utaweka kifuani, utapiga shuti au utapiga chenga. Ukija ndo utakapojua.
Mimi nimekuelewa. Kwa sababu tafsiri yake nafasi iko wazi. Mpira uje udunde dunde tu, ukidunda ukadondokea miguuni utaudaka.
Unajua maisha ni safari ndefu sana. Na urefu wa safari ya maisha huwezi kujua nini kitatokea na kwa wakati gani.
Sawa basi, Muhogo, kwa kumalizia, hebu niambie, kwa kipindi chote hicho ambacho umeingia katika tasnia hii ya filamu, unafikiri tasnia imekunufaisha wewe au wewe umeinufaisha tasnia?
Mimi nasema kwamba vyote kwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa ndani ya gari, hata ukiwa dereva unahesabika abiria. Yaani maana yangu ni kwamba kwa mujibu wa imani ya dini yangu wanasema usiposhukuru kidogo, basi hata ukipewa kikubwa huwezi kushukuru.
Hautaweza kushukuru.
Moja. Mbili, usiposhukuru utakufuru. Ningekuwa na nafasi ningeielezea hadithi ya Nabii Ibrahim, lakini kwa uchache tu. Nabii Ibrahimu alienda kwa mwanawe. Alipofika kwa mwanawe hakumkuta, akauliza, je, hii Nabii Ibrahim kitu kama hicho kama sijakosea. Akauliza, huyu bwana yupo? Akaambiwa huyu bwana hayupo, katoka. Katoka, vipi hapa maisha? Maisha hapa ya shida. Mwanamke anaanza kusema mwenyewe. Maisha hapa ya shida. Tunalala njaa, sijui kula yenyewe ya shida, sijui bwana anafanya kazi gani. Yule baba yake alipotaka kuondoka akamwambia, sikiliza, akija huyu bwana mwambie hichi kizingiti cha nyumba yake akibadilishe haraka, hichi kizingiti sio kizuri. Akaondoka. Alipokuja akaambia kuna mgeni alikuja, akaambia nani? Akasema alikuja baba yako. Kasemaje? Kasema kizingiti hichi kibaya nikiondoe haraka. Akasema unajua kizingiti nani? Sasa sijui. Akaambia wewe hapa natakiwa nikuache kwa sababu amekuona hufai.
Hufai.
Haukupita muda mrefu akaja tena kwenye ile nyumba. Kamkuta yule bwana kaoa mke mwinginewe. Na maisha hayajabadilika sana. Yaani tuseme ule uchumi wa ile ndani ya nyumba mle bado ule ule.
Bado ule ule.
Akamuuliza huyu bwana sasa kaenda kutafuta. Kaenda kutafuta. Je, vipi maisha yanaendaje? Sasa alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu anatengeza mambo yake sio nani na vitu kama hiyo. Akaambia akija huyu bwana mwambie hichi kizingiti akishikilie.
Tushukuru kwa vidogo na vikubwa.
Inshallah. Na hata usipopata vile vile.
Shukuru vile vile, kwa sababu majaliwa Bwana yanakuja kwa wakati wake.
Vile vile.
Basi sawa, Muhogo, mimi nakushukuru kwa kweli, umekuwa ni wasaa mzuri sana, tumezungumza, tumekufahamu kwa uchache, ingawa naamini bado kuna mengi sana ambayo tungepaswa kuyazungumza, lakini muda si rafiki. Wakati mwingine tutaitana hapa tuzungumze, bado una mengi sana. Wanasema wewe ni kama encyclopedia inayotembea kwenye tasnia yetu hii.
Umesema?
Wewe ni kama encyclopedia inayotembea, encyclopedia ya tasnia yetu ya filamu. Wewe ni hazina kwetu, wewe ni lulu kwetu, wewe umeacha alama kubwa sana. Watu wengi wamepita katika mikono yako, mambo mengi umeyafanya katika tasnia hii. Umebaki kuwa Muhogo yule yule watoka miaka hiyo ya 1990 huko mpaka sasa hivi. Hujabadilika. Muhogo Mchungu, Muhogo Mchungu. Majina mengi yamepita, umeitwa majina lukuki kwenye kazi mbalimbali, lakini bado Muhogo Mchungu amesalia kuwa Muhogo Mchungu.
Sana.
Nakushukuru sana Muhogo, asante sana kwa kujumuika nasi katika kipindi hiki cha Alama.
Asante.
Na mtazamaji, Huyo ni Muhogo Mchungu Saidi Abdallah Mkumbila ambaye tulikuwa tukizungumza naye hapa katika kipindi hiki cha Alama, akitujuza mengi kuhusiana na maisha yake, mapito yake, safari yake na namna ambavyo ameshiriki au amehudumu katika tasnia yetu hii ya filamu nchini Tanzania, akianzia katika vikundi mbalimbali mpaka hapa ambapo amefika.
Asante.
Kaigiza filamu kadhaa, kaigiza tamthilia kadhaa, lakini pia amecheza michezo mingi sana ya jukwaani na amecheza ngoma. Tungekuwa na nafasi hapa pengine angedensi kidogo zile vurugu ambazo anasema alikuwa akizifanya wakati wakicheza ngoma, tungeziona hapa kidogo, lakini kwa sababu muda si rafiki, tuseme tukutane wakati ujao. Tutakuwa na nani kwenye Alama? Endelea kutazama vipindi zaidi vinavyofuata vya Alama.
Si kama sikuwa na akili ya kufaulu, ila kipindi kile sijui ilikuwaje, wakifaulu sana labda wanne wawili. Chama cha wenye nyumba mwanzilishi ni Mzee Selemani Ndwangila ambaye nilitumia jina lake sana kwenye Toboa Toboa. Kwa hiyo maisha yangu yote nitakuwa naishi kwa uongo.
Uongo.
Kwa nini? Shangazi alinikatalia, akaniambia sasa huko unakoenda utadondoka, unatafuta mabalaa.
Utadondoka.
Yaani maigizo naigiza afu napata hela. Ananiambia Bi Star, huwezi jua mbele itakuwaje. Akasema mimi naomba niliweke B, aitwe Bi Star. Tulijuana wawili, tukatakana wawili, tutamaliza wenyewe wawili. Hasira, akasema neno lingine, nikaenda nikamshika, nataka kumpiga, nikashikwa na Kemi mkono.
Chagua kati ya sanaa na siasa.
Sasa kwenye ilani hamna, unaambiwa fanya kazi na siasa iendelee.
Kipi?